Uwe hai. Kitabu cha Yohana sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Hawezi manake mgonjwa. Mstari wa 3. Basi wale maumbu manake ni madada. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi, haya, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekutana kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Na mimi nakwambia, biashara yako itafufuka, ndoa yako itafufuka, afya yako itafufuka. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu akamwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, Mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Kuna wakati mwanadamu anaweza akaona tukio kwa huruma, kwa upendo, na ubinadamu ukamwingia akalia. Sio kwamba hana uwezo, hapana. Ameguswa na kile kitendo. Sema amen. Kwa hiyo Yesu anaguswa na changamoto za watu. Yesu anaguswa na changamoto zako. Sema amen. Na mimi leo nimeguswa na changamoto zako, ndio maana nimekuambia Yesu kaniambia niwe karibu na kaburi lako. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. 37. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Ndio tabia za watu walivyo. Yesu anaponya ponya huyu. Mbona huyu hapa huyu hakumfanya asizae? Yaani nafikiri mimi naweza nikatungisha mimba ulimwengu mzima kwa maombi yangu. Ni shida wanadamu. Na yule na yule na yule, angalia wanavyomsema Yesu hapa. Walishuhudia muujiza wa kipofu kuona. Sasa hapa wanasema hivi. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, ameoza, anatoa funza, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sema, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sema tena, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Aha. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa wao, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Pigie Bwana makofi. Taarifa hii ndefu ya Yesu kumfufua Lazaro inataka ifanane na mambo ambayo Yesu anakwenda kuyafanya leo kwenye maisha yako. Na tayari ameshaanza kuyafanya katikati yetu leo. Maandiko yanasema Yesu alipopata, usikae. Yesu alipopata taarifa kwamba Lazaro anaumwa, akufanya haraka kwenda kumuona, au kimbilia kwenda kumkumbuka. Hii ilikuwa ni family friend ya Yesu, ilikuwa ni familia rafiki ya Yesu. Walikuwa watatu katika familia hii, Mariamu, Martha na Lazaro. Dada watatu, kaka mmoja. Kaka kaumwa, ugonjwa huko hoi, na hao walikuwa karibu sana na Bwana Yesu. Walikuwa karibu, walikuwa wanashare naye chakula, wakati mwingine malazi, mavazi, furaha yao ni huzuni yake, huzuni yao ni huzuni yake. Lakini sasa kaka anaumwa, wakampa taarifa, Mwalimu, Rabi, Lazaro rafiki yako anaumwa, tunaomba uje umuombee apone. Yesu akapewa taarifa, alipewa taarifa akalemaa kwanza kidogo. Mara ya pili kazidiwa, akawaambia ugonjwa huu sio wa mauti, poteleeni mbali. Akwenda tena. Mara ya mwisho anapewa taarifa, Bwana, umpendaye Lazaro hatunaye tena, amekufa. Yesu akawageukia wanafunzi akasema, twendeni sasa Bethania tukamwamshe rafiki yetu Lazaro ambaye amelala. Lugha hiyo ni ya imani. Lugha ya nini?
Mwenye imani asemi mimi nakufa, ugonjwa huu ni wa kwangu, nakufa. Utakufa kweli, utazikwa. Ugonjwa utakuwa kwako kweli. Anasikia? Mwenye imani anaongea tofauti na changamoto. Kwenye kifo yeye anatakiwa aongee afya. Amini, kwenye kifo aongee uzima. Kwenye ugonjwa aongee habari za afya yake. Sema amen. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa na upofu wa kiroho, wakamwambia, Bwana, kama amelala tu atapona. Kama ni swala kulala, twende tu atapona. Maandiko yanasema ikabidi Yesu awaambie waziwazi, rafiki yetu Lazaro amekufa. Alafu anasema na mimi nina furaha kwa sababu amekufa wakati mimi sipo. Sasa twendeni nikamwamshe, nikamfufue, mpate kusadiki, mpate kuamini, kwa sababu nyinyi nimetembea na nyinyi hivi mguu kwa mguu, mnashuhudia miujiza mingi mikubwa, lakini bado mmekuwa wazito wa kuamini. Sasa limetokea mimi sipo, maana hamchelewi kugeuza. Ametengeneza yule, kaandaliwa yule, wanaandaa pale madhabahuni, wanaandaa huko kwenye vikao. Sasa sikuwepo huko, twendeni mkaone. Ni tabia ya kibinadamu ya kutokuwa na imani. Tabia ya kibinadamu na ya kishetani ni kukataa nguvu za Mungu. Mtu aliyepagawa na mashetani na majini, nikwambie, huwa anatokana na matukufu ya Mungu siku zote. Wakati wewe unamuona, bwana ni Mkristo wa muda mrefu tu, anamjua Mungu, eti kaokoka na ananena kwa lugha rika bala sakara. Huyu bwana atakuwa anasema kweli. Kunena kwa lugha sio kiashirio kwamba cha mtu yuko safi. Kumbuka hata mchawi na mganga wa kienyeji anena kwa lugha. Nena kwa mganga ataanza tawe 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 tawile tawile. Roho Mtakatifu yule, Roho wa Mungu yule. Lazima uwe makini kujua mambo ya kiroho yalivyo. Mwenye roho wa Mungu wa kweli akiziona kazi za Mungu, roho anazozifanya WRM, hawezi kuzitukana. Atampa Mungu utukufu kwa ajili ya kazi alizozifanya. Lakini wale waliopagawa na mashetani wapo kwenye dini na misimamo ya udini na udhehebu, wakiona kama hivi, shetani anawaingizia wivu. Wakiingiwa na wivu, wanaanza kusema uongo, wanaanza kuingiza propaganda kwa watu. Sio kweli, ni uongo tu, sio kweli. Sasa fanya we basi wa kweli tuone. Huyu anatabiri hapa, sio kweli, tabiri. Hawa sasa wanakuwa wameshaongea hawa, wameshapeana simu, taarifa. Ndio maana sikutaka kuongea na watu ambao wamejisajili. Waliojisajili, nyosha mkono juu na karatasi yako. Waliojisajili. Hao wapo. Waliojisajili hao. Nitawahudumia wala msiwe na wasiwasi. Vizuri kabisa, nitawawekea mkono. Hao wapo na karatasi zao wanazo. Waulize, ndio maana nikuuliza, je, umejisajili? Umejisajili? Umenipigia simu? Umeongea na mimi? Yote hii sio kwa sababu yao, ni kwa sababu yako wewe ambaye hutaki kuamini ili Mungu afanye miujiza mikubwa. Wewe ukimwamini prophet kama mjumbe wa Bwana, anasema kwa niaba ya Mungu, swala wewe kupokea baraka na miujiza kwako ni rahisi. Na shetani hataki akupe nafasi ya kirahisi ya wewe kumwamini nabii, kwa sababu unajua ukiamini haraka haraka kile anachokizungumza wewe umeshapenya. Kwa hiyo anaweza kukuletea maswali mengi, hoja nyingi, mawazo mengi, fikra nyingi za kuchallenge kile ambacho prophet anakifanya. Yote hii anakupoteza kwenye line, anakutoa kwenye mstari ili usiweze kupokea. Kwa jina la Yesu ashindwe leo. Nasema kwa jina la Yesu ashindwe leo. Yesu anasema ninafurahi kwa sababu sikuwepo wakati Lazaro anakufa. Sasa twendeni nikamwamshe. Wakatoka wote. Wanakaribia kufika tu, Martha kamuona kwa mbali, mbio mpaka pale, kaunga kamshika miguu. Anasema, Bwana mwalimu, kama ungekuwepo mapema kaka yetu asingekufa, Lazaro asingekufa. Akamwambia, amini tu, kaka yako atafufuka. Najua utamfufua siku ya mwisho. Anambia, mimi ndio ufufuo mwenyewe na uzima. Nikitokea mahali wafu hawafi, wanafufuliwa, waliozikwa wanaamshwa. Sema amina.
Sema amen. Akafika karibu na nyumbani, Martha mbio kaenda kwa Mariamu. Amekaa ndani na Wayahudi wanampetipeti, wanambembeleza bembeleza, jipe moyo, leo ni siku ya nne, ndio basi tena. Mara anakuja Martha, Mariamu, mwalimu amefika. Nani? Yesu. Yuko wapi? Yuko nje. Akachomoka mkuki. Wale Wayahudi wakashangaa, mbona amechomoka ghafla vipi? Wakasema wenyewe, atakuwa anakwenda kaburini ili aliye vizuri, atakuwa anakimbilia kaburini akalie sawa sawa huko, hebu tumfuate nyuma nyuma, maana hayuko peke yake, anaenda kulilia kaburini. Kumbe mwenzao amesikia Yesu amekaribia. Amesikia Yesu amefanya nini? Amekaribia. Na alipomwona Yesu puka anguka chini, yale yale, Rabi, ungekuwepo mapema hapa ndugu yangu asingalikufa. Akasema nimekuja kumuamsha, kumfufua. Akamwambia amini tu, amini tu, utauona utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema Yesu akahuzunika. Mariamu kaja akamwambia statement ile ile. Yesu statement ile ile, nani Martha statement ile ile. Alafu watu wamejaa wanaomboleza. Akahuzunika, akalia machozi, akauliza mmemweka wapi? Mmemzikia wapi? Akamwambia kaburini. Anasema twendeni. Wakaenda kaburini. Alipofika kaburini, angalia maombi ya Yesu yalivyokuwa. Amefika kaburini, jambo la kwanza anasema liondoeni jiwe. Anasema Bwana ananuka. Ananuka siku ya nne. Hakuna kitu kibaya kama kutokuamini nabii anapokuambia jambo. Kutokuamini kunazuia muujiza, kunazuia uponyaji, kunazuia baraka zako. Amen. Amen. Atakapokuambia nabii fanya hivi, wewe fanya tu. Fanya hivi, fanya tu. Fanya hivi, fanya tu. Yaani wewe usiangalie, wewe fanya tu, mtii anachokisema. Usianze kuingiza imani yako mfu, imani yako haba, utakosa baraka. Atakwambia fanya, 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 uwe hai. Kwa hiyo Yesu anamwambia, mimi sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Ondoeni jiwe. Nataka niongee na huyo aliyekufa. Nyinyi nisaidieni mimi kuondoa tu jiwe. Tunaamini Yesu yuko hapa, ngoja tuondoe jiwe. Sijaiambia maiti iamini. Najua imani yangu mimi ndio itasaidia maiti kufufuka. Nyinyi nisaidieni tu kuondoa tu jiwe basi, uwe hai. Wakaviringisha jiwe wakaliondoa. Yesu akasema, Baba, ninakushukuru. Baba, angalia vizuri hapo. Ninakushukuru kwa kuwa kila niombapo unanisikia na hata sasa umenisikia. Anasema lakini kwa ajili ya mkutano huu uliohudhuria nayasema haya ili wapate kusadiki. Kwa ajili ya hao ambao wamekuja nayasema haya, nayafanya haya ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye uliyenituma kuifanya hii kazi. Alipomaliza kusema hayo, maandiko yanasema akaita Lazaro, njoo huku nje, njoo huku nje, toka kaburini. Kaburi sio la kwako. Katika ulimwengu wa roho tayari roho ya ufufuo ilishaingia baada ya Yesu kutamka. Pumzi ya Yesu ilikwenda kwa kasi na maneno, ikaingia katika mishipa ya damu ya Yesu, katika mifupa ya damu ya Lazaro, ikaingia katika moyo, ikaanza kufua moyo, mapigo ya moyo yakaanza kwenda, damu ikaanza kupita kama kawaida, maji yakaanza kupita, nyama iliyokuwa imepasuka, zile maso zikaanza kuungana taratibu taratibu. Mara aliposema njoo huko nje, akaamka. Ameamka, mwili wote uko imara, umeimarika. Anatoka, anatoa kaburini namna anatembea. Kumbuka makaburi ya wenzetu sio kama makaburi ya kwetu, sio ya kuchimba kwenda chini, ni makaburi ya kuchonga kwenye mwamba. Kwa hiyo alitoka kwenye mwamba, kwenye ndani ya mwamba, kama anatoka ndani namna hii. Anatembea Lazaro huku akiwa amefungwa sanda kichwani, miguuni na mikononi. Anatoka, yuko namna anakwenda. Amesikia sauti alafu anatoka. Swali langu lilikuwa ni hivi, alijuaje kwamba hapa ndio kwenye mlango wakati amefungwa sanda? Kumbuka alifungwa sanda na leso usoni kwenye macho. Ndio kanuni, ndio taratibu za kuzikwa zilivyokuwa za mazishi yao. Amefungwa sanda juu kwenye mikono, Na kwenye juu na chini, kichwani na kwenye miguu, alafu usoni amefunga leso. Lazaro njoo nje! Anatoka, anatembea, alafu anauona mlango wa kutokea, akatoka mlangoni. Swali, nani alimwambia hapa ndio kwenye mlango? Unaposikia sauti ya Mungu ya uzima, haijalishi adui amekupa upofu kiasi gani, huo upofu hauna nguvu, utauona mlango. Utauona mlango tu. Akatoka. Alipotoka Yesu anasema sasa mfungueni sanda, mwache aende zake. Hiyo ni hatua nyingine. Umekuja hapa leo, iwe ni kichwa kichwa, nimesema imani yako siitaki. Leo ya kwangu ndio itafanya kazi. Nasema ya kwangu ndio itafanya kazi. Vyovyote ulivyokuja, umekuja kwa upofu pofu, umekuja kama Lazaro. Leo Yesu yupo karibu na kaburi lako. Nasema umekuja kama Lazaro. Leo Yesu yupo karibu na kaburi lako. Amesogea kwenye kaburi lako. Sasa nisikilize. Anawaambia waliomzunguka na wanafunzi, mfungueni sanda mkamwache aende zake. Swala la kufika nyumbani mwa Mungu na kufanya toba ni moja, lakini swala la kufunguliwa vifungo vya kichawi ni kitu kingine. Inawezekana ukawa nyumbani mwa Mungu umetubu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe kabisa. Tumetubu hapa na Mungu ametusamehe, tumeanza maisha mapya. Wengine mnasema maisha ya wokovu, maisha ndani ya Kristo mapya. Lakini kumbuka kuna jambo lingine la kufunguliwa. Kuna vifungo vya kichawi, mizimu ya ukoo, magonjwa ya kurithi. Ukoo wetu wote wana kansa ya damu na huo wanakufa kwa hiyo kansa ya damu. Haya magonjwa ya kurithi haya, hivi ni vifungo. Hizi ndio sanda hizi. Hizi sanda zinahitaji kufunguliwa. Sio kwamba wewe sio Mkristo, hapana. Sio kwamba wewe humpendi Mungu, hapana. Unampenda Mungu kabisa, unashikamana na Mungu kabisa, lakini kuna vifungo lazima. Umeitikia wito wa kwanza, Yesu amekuita, njoo mwanangu, acha ubaya, acha dhambi. Naenda kwa Mungu sasa, nimeamua kwenda kwa Mungu. Huyo umeenda kwa Mungu, lakini bado usiku wanakuja wanafanya mapenzi na wewe katika ndoto. Bado usiku wanakutokea, wanakulisha vyakula, wanakupeleka makaburini. Bado tumbo lako la kizazi halina uzao. Bado biashara zako haziendi. Hizo ni sanda, lazima leo zifunguliwe. Nasema lazima leo zifunguliwe. Nasema lazima leo zifunguliwe.